Nakuinulia moyo wangu Bwana, kwa unyenyekevu nishukuru Bwana, kwa wema wako kwangu, baraka zako kwangu, maisha yangu yote nakushukuru, asante Mungu.
Do you accept that he is counting on you to pass on to your children the human and spiritual values that you yourselves have received and which will prepare them to live with love and respect for his holy name?
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 aliyefariki dunia tarehe 31 Desemba 2022 katika wosia wa maisha yake ya kiroho anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na ukarimu wake wa ajabu ambao umemwongoza vyema katika maisha na utume wake. Anawashukuru wazazi wake kwa zawadi ya imani ambayo imemwongoza katika safari ya majiundo yake ya kisayansi. Anawashukuru ndugu zake wote waliojisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao yake hadi akafanikiwa kuona njia ya kweli. Anawakumbuka wale wote waliochangia katika hatua mbalimbali za maisha, wito na utume wake ambao alibahatika kuwatangazia na kuwashuhudia uzuri wa imani, na ana matumaini makubwa kwamba imani hii itaendelea kubaki imara na thabiti. Anawashukuru kwa namna pekee kabisa watu wa Mungu mjini Roma na Italia katika ujumla wake, mahali ambapo pamekuwa makazi yake kwa muda mrefu. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika wosia wake wa maisha ya kiroho anawataka watu wote aliokabidhiwa katika maisha na utume wake waendelee kubaki imara na thabiti na kamwe wasipokwe imani kutokana na upembuzi yakinifu wa maandiko matakatifu. Wawe imara na kamwe wasikengeuke kwa tafsiri za kifalsafa zinazoweza kutolewa mintarafu maandiko matakatifu. Anaomba msamaha kwa wale wote waliokwazika katika maisha na utume wake. Anawataka wajitahidi kuwa wanyenyekevu wanapofanya majadiliano katika medani mbalimbali za maisha, kwa kutambua kwamba Kristo Yesu ni njia, ukweli na uzima, na kanisa licha ya udhaifu wake ni fumbo la mwili wa Kristo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mwishoni mwa wosia wake wa kiroho Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 waalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumkumbuka na kumwombea licha ya dhambi na udhaifu wake. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kumpokea katika maisha ya uzima wa milele. Huu ni wosia aliouandika tarehe 29 Agosti mwaka 2006. Ratiba elekezi inaonyesha kwamba kuanzia Jumatatu tarehe 2 Januari 2023 saa 3 kamili za asubuhi kwa saa za Ulaya, mwili wa hayati Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 utawekwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ili kutoa nafasi kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kutoa heshima zao za mwisho. Jumanne hadi Jumatano, kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani litafunguliwa kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 1 kamili za jioni kwa saa za Ulaya. Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 5 Januari 2023 kuanzia saa 3:30 asubuhi kwa saa za Ulaya ataongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mazishi ya Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, na baadaye sala ya mwisho na ibada ya buriani na maziko yatafanyika kwenye makaburi yaliyoko kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea wosia wa maisha ya kiroho wa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 pamoja na ratiba elekezi itakayofikia kilele chake hapo tarehe 5 Januari 2023 ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.
Yupo yule aliyeahidi,
Ataniwekea makao mbinguni,
naye ndiye Yesu Kristo.
aliyeniahidi.
Nayo ni hamu ya moyo wangu,
Kuona uso wa Bwana wangu,
nikamlaki mawinguni.
nikafurahi naye. Niliyafungua macho yangu Atarudi tena kunichukua nikafurahi pamoja mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni.
Akaniahidi Bwana, magumu nikivumilia, nitamuona mbinguni
kwenye kiti cha enzi. Niliyafungua macho yangu na nikatazama, ili nimuone ashukapo toka mawinguni. Maana aliniahidi kuwa atarudi tena kunichukua nikafurahi pamoja mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na